Taja Mheshimiwa Suma Fyandomo, Mheshimiwa Subira Mgalu na Mheshimiwa Mwita Getere ajiandae.
Asante Mheshimiwa Mwenyekiti kwa kunipa nafasi na mimi niwe mchangiaji kwenye wizara hii. Mheshimiwa Mwenyekiti, ninamshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa kunipa afya njema ambayo inanifanya nitumize majukumu yangu ya kila siku. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwanza kabisa nimpongeze Mheshimiwa Waziri Gwajima pamoja na naibu waziri wake. Wanafanya kazi nzuri, sina mashaka nao kabisa. Nikimpongeza Mheshimiwa Waziri na naibu waziri wake ni pamoja na wizara kwa ujumla. Mnafanya kazi nzuri. Mheshimiwa Mwenyekiti, wakati wa hotuba ya Mheshimiwa Waziri sijamsikia wala nikisoma kwenye kishikwambi changu akiongelea mambo ya ushoga yanayoendelea kwenye taifa hili la Tanzania. Mheshimiwa Mwenyekiti. Mheshimiwa Mwenyekiti, ushoga umepamba moto. Ushoga mwanamke kwa mwanamke, mwanaume kwa mwanaume, eti wanafunga ndoa waweze kuishi pamoja katika taifa hili la Tanzania. Mheshimiwa Mwenyekiti, ninasikitika. Wizara ilipaswa kuliandika hili jambo na kwamba wamefikia wapi kwenye utaratibu huu mambo yanavyoendelea kwenye taifa hili la Tanzania, kwa maana ya kukemea na kuweka utaratibu namna watakavyokuwa wanawachukulia hatua hawa mashoga ambao wanakwenda kuoana. Mheshimiwa Mwenyekiti, mwanaume anamtambulisha mwanaume mwenzie kwamba huyu ni mke wangu. Mwanaume ambaye ana ndevu, mwanaume ambaye ana misuli anaitwa ni mke. Mheshimiwa Mwenyekiti, ndani ya taifa hili la Tanzania hiki kitu hakikubariki. Mheshimiwa Mwenyekiti, hawa watu wazima wakifanya hivi, watoto wetu ambao ndio wakati wao wa kuoa ama kuolewa, wao wafanye nini? Tunawafundisha nini taifa hili la Tanzania? Mheshimiwa Mwenyekiti, haiwezekani kabisa kijana anakuja nyumbani anasema mama ama baba, nimepata mchumba, anamleta kijana mwenzie wa kiume, ati na wewe mzazi unakubaliana kwamba ndio utaratibu, ndio sayansi na teknolojia. Hapana Mheshimiwa Mwenyekiti. Ninaomba sana Mheshimiwa Waziri, ninakuomba hili kama ulipitiwa kuliandika kwenye hotuba yako wakati unakuja hapa kuwasilisha, tunaomba utuambie umechukua mikakati gani, umepanga mikakati gani, na wizara yako mmeliwekaje swala la ushoga kwenye taifa hili la Tanzania. Haya mambo yako wazi, yanaonekana kwenye mitandao humu, yamejaa tele, mahali pengi yanaonekana haya mambo. Ni kama wizara mmefumba macho, ama tunataka tujue kwenye hili jambo la ushoga bila kukemea au kutoa andiko lolote. Mheshimiwa Waziri, unataka kutuambia nini? Umelipitisha? Unalikubali? Una mpango gani? Na hadhima yake ni nini? Mwisho wake hatima ya hili jambo ni nini? Tunahitaji utuambie, utuletee hapa kwamba lina faida. Hapana. Hata kama unafanya tathmini kwamba litakuwa na faida kubwa kwa namna unavyoongoza wewe wizara yako, haitakubalika na haiwezekani kwenye taifa hili la Tanzania. Sisi ni wazazi ambao tukisikia haya mambo utumbo unakatakata, tumbo linauma, mama akisikia hivi, baba akisikia hivi, haya mambo kwa sababu sio asili yetu, sio utamaduni wetu. Ninakuomba sana Mheshimiwa Waziri, hili lichukulie kwa umakini sana, lichukulie kwa uzito sana. Unavyokuja hapa nisikie jambo. Usiposema lolote kuhusu ushoga, nitakamata shilingi. Nitakamata shilingi, sitakubaliana na wewe kabisa. Mimi ni Mtanzania, ni mzalendo wa taifa hili la Tanzania. Taifa hili la Tanzania linajengwa na Mtanzania mwenyewe. Haiwezekani kwamba tunyamaze kimya Eti tusubiri taifa lingine ndio lije tusemee mambo yanayokwenda ndivyo sivyo kwenye taifa hili, na sisi wazawa wenyewe wenye taifa letu tulio na uchungu nalo tumenyamaza kimya, tunaangalia mambo yanakwenda ndivyo sivyo. Mheshimiwa Mwenyekiti, mchango wangu wa pili. Mheshimiwa Mwenyekiti, takwimu za polisi kwa mwaka 2021 kulipelekwa kesi za ubakaji 29,373. Kwa mwaka 2022 walipokea kesi 30,566, sawa na asilimia 4.1. Mheshimiwa Mwenyekiti, tathmini hizi kwa mwaka 2023 mpaka sasa sijajua limeongezeka ongezeko la namna gani. Mheshimiwa Mwenyekiti, haya masuala ya ubakaji sasa hivi kinachoendelea na kinachoonekana ni kwamba hawa wanaofanya uhalifu, wanaofanya ubakaji, kulawiti, wamechukulia kama ni jambo la kawaida kwa sababu ya adhabu ndogo iliyopo. Mheshimiwa Mwenyekiti, Mheshimiwa Mwenyekiti, sheria inatungwa na wabunge. Wabunge wenyewe ndio sisi wenyewe wabunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Sheria ya adhabu ya yeyote anayebaka ama analawiti, ile miaka 30 ambayo ndiyo iliyokuwa imewekwa, naona ni midogo kabisa, lakini sioni kama kuna haja ya kuendelea na vifungo. Mheshimiwa Mwenyekiti, ninashauri sana, ninaomba tuletewe mswada hapa bungeni ili tuweze kujadili kwa upya adhabu itakayotolewa kwa hawa wanaobaka watoto wetu na wanaowalawiti. Mheshimiwa Mwenyekiti, kuna walimu kabisa ambao tunawapelekea watoto wetu wawafundishe. Kuna mwalimu wa shule mojawapo, shule ziko nyingi na kwenye simu humu tunazo, kwenye mitandao zipo zimejaa tele, ambazo walimu wanawabaka na kuwalawiti watoto. Sijajua inachukuliwa sheria ipi. Mwalimu mmoja alimlawiti mtoto wa darasa la 6. Alikamatwa akapelekwa polisi kwa vithibitisho kabisa. Amekaa kule polisi kwa siku 4, Mheshimiwa Mwenyekiti. Baadaye anarudishwa, anatolewa polisi, anarudishwa, anaenda shuleni kufundisha, kuendelea kufundisha. Wale watoto watamuonaje huyo mwalimu? Huyo mwalimu ana mwalimu mkuu wake wa shule, anamruhusu huyo mwalimu aingie darasani kufanya nini? Bado wilaya hiyo ina afisa elimu, lakini kuna afisa elimu wa mkoa wanasikia hizi taarifa, wanachukua utaratibu upi? Mheshimiwa Mwenyekiti? Mheshimiwa Mwenyekiti, ninaomba sana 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 hili jambo la ubakaji, ulawiti, kuwalawiti watoto, kuwabaka watoto, hawa watoto wa taifa hili la Tanzania, ninaomba sana Mheshimiwa Mwenyekiti, wizara izingatie hili. Tunaomba mlete mswada hapa ili tutunge sheria kwa upya. Hili jambo la kufungwa kwa miaka 30, sijui miaka mingapi, wamelizoea. Tunaomba sana itwete sheria hapa tuijadili ili tuweze kutoa maamuzi. Mheshimiwa Mwenyekiti, hawa watoto wa kiume, sisi, mimi kama mama na mama yoyote hapa ndani, hata baba yoyote hapa ndani, tunazaa watoto wa kike na wa kiume. Mwenyezi Mungu anatupatia watoto wa kike na wa kiume. Mheshimiwa Mwenyekiti, kusema kwamba bajeti inapangwa peke yake watoto wa kike peke yake haikubariki, Mheshimiwa Mwenyekiti. Mheshimiwa Mwenyekiti, watoto wa kike hawa tulionao, tunao na watoto wa kiume na wenyewe wapangiwe bajeti zao. Mheshimiwa Mwenyekiti, ninaomba utege masikio hapa. Naibu Waziri muache Mheshimiwa Mwenyekiti, Mheshimiwa Waziri asikilize. Mheshimiwa Mwenyekiti, Mheshimiwa Waziri na wizara yako, ninakuomba sana waangalieni na watoto wa kiume. Hao nao ni watoto wetu, ni watoto wa taifa hili la Tanzania, wanatakiwa na wenyewe wawe na fungu lao. Mheshimiwa Mwenyekiti, ninakushukuru sana kwa nafasi ulionipa. Naona umeshawasha maiki. Asante sana na Mwenyezi Mungu atubariki na abariki taifa hili la Tanzania. Asante sana Mheshimiwa.
Asante sana.